Hello ladies and gentlemen, it's another beautiful Saturday bwana, na leo ni kipindi kile kile, tupo studio, channel ni ile ile Jahalia TV, na leo bwana tupo na msanii kutoka Lexon, kutoka pande za Geita. Amekuwa amefanya vizuri kwenye shows, kwenye muziki wake, amepata mafanikio makubwa sana sana, na leo tupo naye humu ndani, tupo studio, tunapiga story mbili tatu. Je, unajua ni nani? Usikose bwana kutazama, yeah man. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kufika mbali na kila mmoja aweze kuona mafanikio ya maartist wanavyozidi kufanikiwa na kuweza kuinspire wasanii wengine. E bwana, ni toe shout out kwanza kwa Code 56 ambao wameweza kutufikisha hapa tulipo, wanaweza kunivalisha namna hiyo, wanaweza kunipendezesha. Pia unachotakiwa kukifanya ni kufika pande za Bomani pale hivi ambapo Code 56 wanapatikana, bei ni nafuu na kodi zinaongea, yani kodi zinaongea. Ukitaka kupendeza masendos, majinsi, matisheti ni pale bwana Code 56 kwa mwanangu. Usikose bwana, usiepuka matapeli, chimbo ni moja tu, Code 56. Bwana, tunapoenda kuanza kipindi, nipende kwanza kutoa shukrani kwa Brothers Brand pale ambapo wameweza kutufikisha kuweza kushoot video hii, na tunaenda kuanza kipindi. Twende break fupi, then tunarejea. Karibu mtazamaji wa Jahalia TV, na tunapoenda kuanza kipindi cha Tupo Studio, tupo na msanii wa kutoka Geita anaitwa kwa applflavour. Naamini wengi mnamfahamu na amekuwa akifanya vizuri kwenye industry ya muziki. Inakuwaje bro?
Poa poa sana.
Karibu sana studio na nitoe shukrani kwa kuitikia wito.
Shukrani pia si kwa nafasi. Yeah.
Okay, hapo bwana, ukija hapa studio tunapiga stories mbalimbali, tunaongea mambo ya lifestyle, jinsi industry ya muziki unavyoiona, na mwanzo kabisa ningependa uweze kutueleza ni jinsi, yani safari yako ya muziki ilianza vipi, yes, ukajitambua kwamba wewe ni applflavour na unaweza kufanya muziki.
Na of course safari haikuwa rahisi kwa sababu mwanzo siku zote lazima una magumu, lakini pia kwa kutokuelewa unaweza kuona ni rahisi kwa sababu hujui kinachoenda kukukabili ni kipi. Of course tulianza vile tulivyoanza na bahati nzuri nilimsoma Mola na kuweza kupima kipimo cha kile ambacho nakifanya. Na nikapata kile ambacho pengine kinanipa majibu kwamba ni kazi ambayo naipenda toka moyoni na isitoshe nilifanya toka moyoni na nikaanza kupata mashabiki. Kwa hiyo safari yangu ilianza pale nilipoanza kuona mashabiki, lakini pia passion nilionayo moyoni, na mwisho wa siku nikaweza kufanya kitu ambacho kimenifanya mpaka hapa nilipo.
Sawa sawa. Na tukija kwenye applflavour, ni jina ambalo limekuwa most trending kwa Geita, na ni idea gani ambayo uliipata ukaamua kujiita applflavour, na majina yako halisi ni nani?
Yeah.
Maybe kuna watu hawakufahamu, wanakufahamu kwa jina la applflavour.
Ni kweli. Kwanza kabisa ni introduce kwa jina langu. Jina langu naitwa Nelson Muhammad Bashir. Lakini upande wa applflavour, why applflavour?
Yes.
Kuna mwanamuziki mmoja alilitia gundi sana ili swala.
Ndio.
Barnaba ni moja ya watu ambao wana maono sana. Aliniambia, bwana, hili jina ni biashara. Na mimi mara ya kwanza niliamua kulifanya hivyo kwa maana hiyo kwamba nahitaji kulifanya hivi ili biashara. Na fikra zangu nyingi ziliwaza kwamba unajua biashara hii ipo hususan kwa watoto wa kike na watoto. It's very easy kumwambia mtoto kwamba apple ni nini, analifahamu. Mtoto wa kike ukimwambia apple, yes, anashout.
Ndio.
Yaani unajua kuna namna tu anakuwa kama vile yuko surprised kwenye vitu. Okay, kwa hiyo swala la mimi kujiita applflavour ni hususan ni swala la biashara tu, ni mbinu za kibiashara ambazo pengine zina maana sana na ni njia mojawapo rahisi. Unajua sio kila kitu tu ukiweke ili mradi. Lazima kila kitu kinapokuwa kipo kwako kiwe kina faida. Kiwe kina impact either ya baadaye au ya muda huo, kwa kuanzia, kwa kuishia, kwa ulipo na unapoendelea. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi nilikuwa navilenga ni hivyo, na bahati nzuri vilileta majibu na majibu yalikuwa ni mazuri sana. That's why I'm applflavour.
Okay. Na ni content nzuri na imefanya vizuri. Na kwa upande mwingine kwenye industry ya muziki, ulivyogundua kwamba mimi yes naweza kufanya muziki, familia yako, jamii ilikuchukuliaje kwamba unafanya muziki? Maana ukiangalia kwa tamaduni za Kiafrika, Watanzania wengi wanaamini muziki ni uhuni, ni mambo ya kimodernize sana ya western parts huko, sio mambo ya asili yetu. Hilo kwako wewe alikuleta effect na walichukuliaje wazazi wako, jamii kwa ujumla?
Ya, ni kweli ilileta changamoto kwa sababu asilimia kubwa mimi Bongo nimeona kuna vitu fulani tunaishi kwa kuleleana.
Ndio.
Yaani mtoto wa mwenzio ni wa kwako pia. Kwa hiyo sometimes comment zilikuwa ni tofauti tofauti na zilileta majibu ambayo pengine yalidisappoint, lakini haikuwa rahisi sana kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Unajua kipendacho roho hula nyama mbichi eh. Mimi nilichokuwa ninachokipenda, nilionyesha hisia zangu na sikujali as like a bubu, sikusikia, sikuona wala nini. Kwa hiyo nikaona kila kitu kwangu mimi it's okay, lakini mimi nahitaji kufanya muziki uwe sehemu ya maisha yangu na pengine unisolve kwenye mambo yangu ambayo pengine naweza kuwa nayafanya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo familia ilikusupport na ilipokea kwa positive, haikupokea kwa negative.
Yeah, japo kushoto kulia hakukosekani. Yeah, ilitokea sometimes na disappoint, lakini supporting ilikuja na ilikuwa supporting nzuri. Of course mimi nafurahi sana sometimes mtu anapokupinga anakusupport. Yes, kwa hiyo zote ni sawa tu. It's like or like, yeah, ni terms za kuweza kumove on.
Sawa sawa. Tukija kwenye industry ya muziki, industry ya muziki unaionaje kwanza ya Bongo Flava? Unaona kuna kwenda mbele kweli au ndo kuna kustuck?
Hapana. Hususan mimi kwenye swala la industry hii ya sasa hivi, hususan niseme tu karne hii iko fresh.
Ndio.
Iko fresh kwa sababu muziki unalipa. Yeah, ukitusua umetusua. Yaani ukitusua ngoma moja inaweza kukupa hata nyumba na gari na michongo mingine ikaingizana. Kwa hiyo kikubwa ni kukaza na kuweza kufanikisha kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava au muziki tu kiujumla unalipa. Unalipa endapo ukifanikiwa na Mungu akikufungulia milango, inshallah mambo yanakuwa sawa.
Sawa sawa. Na kwenye muziki ulivyoanza sasa muziki kwamba yep, nimedumbukia kwenye muziki, ni ngoma yako ya kwanza ipi ambayo ulifanya na vipi mapokeo yalikuwaje kwenye muziki?
Oh yeah, ngoma nikirudi nyuma kidogo, ni ngoma nyingi, lakini ngoma ambayo nilianza ya kwanza, kuna ngoma nilifanya Wasafi, japokuwa ilikuja kuleta mgawanyiko hapa katikati. Baadhi ya vitu fulani havikuwa sawa ya baadhi ya vitu fulani havikuwa sawa.
Ni vitu gani hivyo unaweza kutuelezea kidogo?
Ikabidi tu wapole. Yes, kulikuwa tulimaliza hivyo hivyo kiuongo na kweli. I don't know sijui ni uongo na kweli, lakini ndio hivyo nilikubali. Yeah, nilikubali. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Chuchumaa. Ile ngoma tuliwaza itupeleke sehemu sana, itupeleke viral, lakini bahati mbaya mkubwa akawa mloko. Yaani waga na maana moja kwamba ilitokea shida mbele hapo kidogo. Vanny Boy akafanya vitu ambavyo sio vizuri na baadaye akasema bwana kuna watoto wanaomba. Sasa mimi sio mtoto by the way. Mimi nadhani tunalingana, ukawezekana anampiga hata bao.
Eh,
Yeah, man. La shida ilikuja hapo baada ya kugundua kwamba tunawajitafuta, yeye kashajipata. Akaamua kubetua baadhi ya vitu kwenye ngoma na ngoma ikaonekana, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye ana watu na ni mkubwa of course.
ndio.
Yeah, yeye ana watu na ni mkubwa, siwezi kusema uongo. Alipochukua ile ngoma na watu wakaamini ni ngoma nani? Ya Rayvanny. Ilikuwa ni rahisi sana kwake. Of course ilikuwa ni ngoma ambayo sisi tulikuwa tunategemea itupeleke mahala. Ika disappoint na nini. Nikaweka kushoto, nika tena mambo mengine, safari ya muziki iendelee. Maisha ni kuendelea.
So hapo kuna kitu sijakielewa. Kwa hiyo ile content ilikuwa ni ya kwako, you mean that?
Yaani sio content tu brother. Ngoma, yani wimbo ulikuwa ni wangu mimi na binamu yangu. So yeah,
Ndio. Anaitwa nani binamu yako?
anaitwa Breeze. Na ngoma of course niliandika mimi. Niliandika mimi mwanzo mwisho, na mimi ndo nilichukua na binamu yangu ametoka mkoani huku na nini. So unajua watu wa mkoani ukitoka lazima utafute connection na nini.
Kabisa.
Nikuta mimi kule nishakamata connection na watu wangu na namna gani naweza kufika.
Ndio.
Yeah. Tukaelekea kwa Raiza na yeye tukafanya moja mbili tatu, na mimi mwenyewe na mizuka yangu tukachora mdundo, mdundo ukaenda sawa. Bahati nzuri ndugu yangu Rayvanny alikutana na kitu nadhani kilimkuna. Hiki kitu sio kidogo, kilimkuna, ilikuwa ni nyundo kweli.
Ndio.
Akaelewa mzigo, sema ndio hivyo. Sometimes halisi sisi ni wanyonge. Of course tukiwa ulimwenguni ni wanyonge sana, lakini Mungu aga anatuweka wote tuwe the same same. Yeah, tunaangalia mwishoni itakuwaje. But mimi ni disappoint sana, ni disappoint. Na baada ya hapo nikachukulia fair kwa sababu tutakutana tena kwenye michongo mingine ya msingi na kuna mambo mengi ya kufanya. I believe in, afu mimi nishaga achaga hayo mambo ya kukaa unakaa na kitu moyoni afu mwisho wa siku haina maana. Yes, yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya ile tukio kutokea, wewe haukuamua labda kuchukua hatua zozote za kisheria? Naona kuna BASATA, kuna platform nyingi za kwenda kushtaki.
Yeah, okay. Nilichukua hatua na tulinyanyukia kiukweli, japokuwa sometimes moyo wangu ulinisuta sana kwa nini niliamua kufanya hivyo. Mimi sio mtu wa kuongeongea sana. Nilipenda sana nitumie njia sahihi ya kumpata hata mhusika tu, niongee naye tu kiume, 1 2 3 brother, mambo mengine yaendelee. Alafu Maisha yaendelee, yani kuna maisha tofauti na muziki, eh. Kwa hiyo tulifanya hivyo na bahati nzuri mwakilishi wa mwenzangu alikuwa kule na tulitumia tumia njia za sheria na nini, tukakutana kule. Bahati mbaya binamu yangu hakuwa kidogo kakomaa kwenye hii industry na kukabiliana na hayo mambo ikawa ngumu kidogo, kwa maana moja, hakuwa na confidence ya yes, oh, hey, Rayvanny, yaani unajua anawanda kwamba anaenda kushtaki lakini bado anashangaa amekutana na Rayvanny, Rayvanny boy, yaani namna gani ikamchanganya, yes.
Ndio.
Lakini kwangu mimi najijua na itikadi ipi whenever you are, yaani wewe ni nani, mimi nikiwa nimekuja na nimefocus, nataka nikwambie madhaifu yako, nakwambia hiyo, yeah, no matter who you are, yaani mimi nakwambia tu, ikishaisha hiyo ndo tutaangalia nini kinacho, yes. Ilimshinda, najua kabisa ilimshinda, japokuwa anajificha ficha. Na mimi nilikubali baadaye mwisho nikasema basi poa, haina noma. Mimi nilikuamini kwa kama mwakilishi. It's okay, let's you move on.
Ah, okay, pole sana kwa kitu kama hiko. Na kwenye muziki ni ngoma gani sasa unazo mpaka hivi sasa, ngoma ngapi?
Ah, nina ngoma nyingi sana ambazo nimeupload mtandaoni, ni almost 20 na kitu nadhani. Yes, 20 na kitu, lakini ambazo zipo mkononi bado zipo nyingi sana na bado project zinaendelea. Tutegemee makubwa, Mungu akiendelea kubariki na kuendelea kutufanya akili zetu ziweze kurudi day after day, tutafanya vitu vikubwa.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Na kwenye muziki hapo hapo, kati ya ngoma zako hizo ambazo umeshazi upload, ni ngoma ipi ambayo unaikubali sana?
Ngoma zote, kwa sababu kila content ina mambo yake, yani ukiipa nafasi kuisikiliza inakupa kitu. Ya, unajua kila mwanamuziki huwa akiandika kitu anaandika kwa feelings. Yaani anaandika kwa sababu gani? Unakuta ameiibia simu. Why simu? Kuna namna ile simu imemfanyia kitu. Kwa hiyo lazima kuna kitu yani kina maana na ile ngoma. Kwa hiyo kila ngoma ina sababu ya msingi.
Sawa, naamini content creator iko hivyo, lakini kwenye muziki naamini lazima kuna kitu, yani kwenye maisha naamini kuna kitu kile, yani kweli nikikaa nikatuliza akili nikasikiliza muziki wangu fulani, ni muziki ambao naupenda na appreciate, hata kama hujaenda, hata kama umeenda na appreciate sana. Ni muziki upi huo? Nataka mmoja tu tuambie.
Kwa ngoma moja inaitwa Sio Mbaya.
Ndio.
Ile ngoma is a true story. Yes, man. Ile ni true story. Ya, nilikuwa na mwanamke ambaye bosi wangu alinipindulia meza, yani alinipindulia meza. Of course ni ngoma ambayo niliandika nikiwa na feelings, yani nilikuwa nimemind, yani nilikuwa nimemind kweli kweli, afu unajua sometimes umaskini mbaya brother. Yani mbaya sana.
Yeah, ndio.
Ile ngoma aga inanifanya mimi niielewe sana kwa sababu kisa chake ni cha, yani kisa chake ni kitu kimoja cha ajabu sana. By short tu kwamba ile ngoma ina story fulani hivi ya msingi sana, inaitwa Sio Mbaya. Yani naongelea mapenzi, afu mimi nikaona poa nilipogundua mwanamke, "Ah, baby nakuja, niko njiani natoka sehemu fulani." Alafu bosi kumbe kajua, kumbe ana chat kaenda kuchukua namba kwenye group. Kachat naye kapindua meza kaenda kumpokea stendi. Napiga simu haipokelewi. Kuja kuambiwa na jamaa karibu bwana, kuna moja mbili tatu. Ilinivuruga sana mzee. Kwa hiyo nikaona poa, sio mbaya.
Aya, umesema kwamba ni true story.
Yeah.
Unaweza ukatupa rewind kidogo, ilikuwaje kuwaje hapo yani? Ni jinsi gani uliumia na mapenzi hapo?
Of course nilimind sana. Yani nilichukia nika mind mapenzi, lakini waga na kitu kimoja. Ni waga kipindi na hasira waga najaribu kuchekecha. Yaani kipindi ambacho na hasira waga najaribu kuyapinga maneno ya watu kwamba eti ukiwa na hasira you never know, yaani huwezi kujua chochote. Mimi ninaamini ukiituliza akili yako vizuri kipindi una hasira kuna vitu unavipata. Yaani kuna baadhi ya vitu unavigundua. Kumbe nikiwa na hasira na uwezo wa kufanya hiki. Yaani kipindi una jamu hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo nilijigundua na of course ningekuwa na mkwanja ningefanya kitu fulani. Ningekuwa hivi nilivyo, ni kweli imeniumiza, kumbe ni kweli nilikuwa nampenda, eh. Sio kwamba ilikuwa ni furaha tu ya mapenzi, lakini pia hata maumivu juu yake ni kipimo sahihi cha kwamba nilikuwa nampenda. Yeah, niliumia kiukweli na narudi ofisini na mcheki bosi ndio huyu da, afu kalala naye usiku mzima do. God, inaumiza sana, yeah.
Okay, sawa. Pole sana kwa hiyo, na mtazamaji wangu unaweza ukapita kwenye YouTube page ya applflavour, utakuta ngoma inaitwa Sio Mbaya. Ukitaka kupata true story ni nini kiliendelea, pita YouTube pale bwana. Okay, applflavour, kwenye real life ya maisha una mtoto?
Yes, na watoto almost karibia na watoto watatu.
Yes.
Nashukuru Mungu bwana, jana wamebatizwa bwana, wamebatizwa.
Niliona post yako hiyo, ndio.
Yeah.
So una mke au una baby mama nini uliza nao lakini haujaoa?
Yeah, of course wale watoto wote wana mama tofauti. Yes, yeah, na mtoto wangu watatu
Maybe sasa hivi upo kwenye relationship yoyote ile na mahusiano na mwanamke yoyote yule?
Da, of course na nipo kama nilipo na nipo kama nilivyo na bado natafuta situation sahihi, yani ni kipi nifanye na wapi nilikosea ili niweze kwenda vizuri zaidi, yeah.
Ah, bro. So ukitaka kuwa relationship na yeye bwana, inbox ndiye mtu na yupo single kabisa. Kwenye maisha ni kitu gani ambacho ushakutana nacho? Yaani kwamba nilikutana na kitu fulani siwezi nikasahau kwenye maisha yangu.
Ah, see. Moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo kwenye maisha yangu hapo siwezi kuforget.
Ndio.
Either ni kizuri au kibaya.
Chochote tu ni hapo, nikupe option kati ya kizuri na kibaya, wewe ndio kuamua.
Of course, moja ya vitu ambavyo ya kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu ni kipo na ilikuwa ni sehemu moja wapo mimi nilikuwa naenda kubadilisha sana kulifanya jina langu liwe heavy zaidi ya hivi wanavyonifahamu kwenye muziki.
Ndio.
Mwanangu mmoja alipoenda kunigeuka kwenye management na kunifanyia vitu tofauti kidogo. Of course tunaamini sometimes upande mwingine watu wanaamini kuna ushirikina na wengine hawaamini, wanaamini ni Mungu. Kwa hiyo mwanangu kidogo alinidisappoint na bahati mbaya nilikuja kukutana naye kadata kashakuwa chizi na nini. Alafu ndo alidrop vitu vyangu na nini. Yaani mambo mengi yakatokea kwenye hiyo bosi akashindwa kuamini na mambo yakawa mengine kabisa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nikikaga hivi nikaufikiria muziki wangu naona kuna kitu fulani hichi kama kisingetokea. Of course namshukuru Mungu, yote Mungu ndo anaruhusu yatokee, lakini nahisi kama kisingetokea pia hicho, mimi ningekuwa naongelea pakubwa zaidi ya hapa. Yes.
Umesema ni management, ilikuwa ni management gani hiyo na huyo mtu alikuwa anaitwa nani? Tupatie story kwa ufupi basi.
Kulingana na taratibu tu za hata ukiangalia kiusalama, management siwezi nikaisema, lakini mtu naye pia na yeye ni mlinde kwa sababu sasa hivi yuko katika hali ambayo sio nzuri. Jielewi, yani of course kasha data, yani mambo ni mengi sana, aliingia kwenye baadhi ya vitu tofauti. Kwa hiyo
Ni kipi haswa labda kilimfanya akaingia kwenye hatua ile? Ni stress au ni aliingiliwa kishirikina?
yani nishindwa kuelewa kwa sababu imani zake sometimes zilikuwa ni za huko, lakini ni mtu ambaye kwa mimi binafsi sikuwahi kumuelewa, lakini alikuwa anapenda sana kutumia vitu vya mihadarati na nini. Na nahisi pengine na inasemekana kwamba alijiingiza kwenye hivyo vitu na nadhani ndio vimefanya akadata. Sasa I don't know, sijui namna gani tutamsaidia, nadhani siri ya familia pia hiyo nayo. Yes.
Sio mbaya na pole kwa changamoto hiyo.
Shukrani sana.
Na turudi kwenye industry ya muziki. Kwenye muziki bwana, wewe naona kuna wasanii wakubwa wengi hapa Tanzania wanafanya vizuri na wanapeleka Bongo Flava mbele.
Yeah, yes.
Ni wewe kwako role model wako ni nani? Kwamba one day natamani niwe kama yule.
Role model kwa industry ya muziki. Yaani upande wa maendeleo au upande wa muziki, yani the way lifestyle ya muziki na nini.
Tuseme upande wa muziki pia mafanikio yake, yani mtu aliyekuinspire zaidi, anayekufanya unazidi kupambana kwenye muziki.
Kwa sasa hivi huwezi kumwacha Diamond. Kwa sasa hivi huwezi kumwacha Diamond kwa sababu ya maana moja. Ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anatija kwenye kila engo ya muziki. Kwa sababu ni mtu ambaye ana fight, anajituma kwa kila namna. Wapo wanaimba, hata mwenyewe ana appreciate kwamba watu wanaimba kweli, yani wazuri wanaimba, lakini yule jamaa anajua kutumia fursa, anajua kufanya vitu ambavyo vinaendana na wakati. Ni mtu ambaye ni title taker, ni mtu ambaye hana utani kwenye swala la shilingi wala kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo wanamuziki, sio kidogo sana. Mwanamuziki, mtu yoyote anayeanza muziki au aliyepo kwenye muziki lazima amtazame kwa macho mawili. Lakini mimi mtu aliyewahi kuniinspire huko nyuma kipindi naanza muziki alikuwa ni MB Dogg. Alikuwa ni MB Dogg miaka hiyo, tunasikiliza, tunatembea na asset, tunasikiliza muziki wa MB Dogg, una enjoy, unasema yes, I need to be this. Umeona? Lakini tumekuja kupinduliwa meza huku, Chibu kafanya ya kwake. Of course tukakubali na hivi vitu inshallah, maana kila kitu Mungu anabariki, eh. Mungu mkubwa sana, yes. Kwa hiyo Mondi kwenye priority ya nani anani-inspire kwa sasa hivi kwa kweli, yule ni mtu ambaye ana deserve sana. Na nadhani kwa mwanamuziki yeyote yule hata kama amekucha vipi. Yes, I appreciate it. Yeah.
Okay. Shout out kwako Brother diamondplatnumz, umekuwa ni kioo cha jamii kwa kuinspire vijana wengi kwenye industry ya muziki. Okay, applflavour. applflavour, tumeona kuna ngoma yako mpya umeitoa, ilikuwa ni featuring Bob Junior.
Okay, yeah, okay, yes.
Vipi ile ngoma yako ni Collaboration?
Siwezi kusema hapana au ndio, lakini vyote kwa vyote vilitumika, juhudi, maarifa, uelewa, utulivu, nidhamu, vyote vilitumika kuweza kufanikisha hicho kitu. Lakini au mimi naweza kusema ni moja ya washikaji zangu. Yes, ni moja ya washikaji zangu ambao tuna mingo. Yaani tunakutana, tunapiga story nikiwa niko jijini, mimi nakupigia vipi, ni mshikaji hapa kweli mimi. Tunafanya hivyo japokuwa mtu kukubali kusema ndio ni ngumu ya applflavour, lakini ni hali ya kawaida sana.
Kipengele
Mwanamuziki ni mtu ambaye ni mwanadamu kama mimi, na mimi ni mwanamuziki ambaye sometimes kuna watu wengine wanakutana, umeona mkutana na applflavour, wewe. Yes, watu waliwahi kupinga kwamba mimi kwamba applflavour sio mtu wa Geita. Mimi ni mzaliwa wa Geita, hapa ni kwetu. Lakini kuna watu hawakubali, wanakataa kwamba Apple sio hapa na nini na nini, kwa sababu lifestyle maybe. Sijui mimi naishije, lakini mimi naamini naishi hivyo inavyotakiwa kuishi, eh? Unajua? Kwa hiyo hizi connection na mipango siku zote waga ni njia ambazo zipo tu, ni namna gani unazitumia. Kwa hiyo Bobu ni mwanangu sana tu, yani ni mshikaji wangu sana tu, yani tuna sometimes, oh, bro Bobu, hey, yes fresh mambo vipi? Eh bana, nataka nifanye kazi, basi poa, anakuconnectia na vitu vingine. Kwa hiyo ni mtu sana, ni mtu sana. Yes.
Okay, hongera kwa kuweza kupeleka Lexon mbele zaidi.
Yeah.
Tukibakia kwenye muziki hapo hapo, ni ngoma yako gani ulitoa ikakuletea mafanikio na ikazidi kukuinspire kuendelea kutoa ngoma kati ya ngoma zako ambazo umeshazi upload?
Kuna ngoma ilitoka ikatupa, niseme imenipa, ikatupa vitu fulani vizuri hapa hivi karibuni, miaka sijui imepita miwili sijui moja, I don't know, sijui mpaka niangalie tena. Inaitwa Pita Hivi.
Okay, featuring
Yes, niko na Abi, yes, niko na Abi, mdogo wangu Abi, tunafanya kitu kimoja kizuri ambacho kilipeleka kitu kitamu. Kitu kimoja kizuri sana. Till this time tukisimama kwenye stage kwetu tunaona watu wanahisia na ile ngoma, yani wananyanyuka kuanzia nyuma mpaka mbele, watu wanasimama na watu wanacheza ngoma.
niliona moja ya shows mliua kinoma yani.
Yeah, of course ile ngoma ni moto sana na bado tuna mpango nayo, tunatamani tufanye kitu juu ya ile ngoma, lakini tujipange. Kuna mengi mimi na ndugu yangu Habi, kwa Mungu atubariki hicho, tegemea mengi. Tegemea mengi, yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Congratulations. Okay, tukibakia kwenye industry ya muziki hapo hapo. Umeona hapa Bongo kuna management nyingi. Ni management ipi ambayo kwanza kabla ya kwenda kwenye hilo swali, labda sasa hivi uko kwenye under management yoyote ile ambayo inasimamia kazi zako?
Hapana, mimi ni mimi kama mimi na shirikiana tuna washikaji ambao naona hichi ni kichwa, hichi ni kichwa, tunaweza tukaenda tukafanya jambo likawa zuri mjini na tukaweza kutengeneza at least hela ya mboga na mambo mengine yakaenda sawa. Yes.
Hata huko nyuma hujawahi kupitia pia kwenye management yoyote kabisa?
Zaidi ya ile ambayo nimesimulia hapo kwamba tulivurugana na nini, hapana. Zaidi ya hapo hapana. Ni supporting tu ambazo zipo na mimi mwenyewe kujikamata na kuweza kujikamata na kusogea.
Okay. Kwa mfano hapa sasa Bongo ukipata shavu kwamba usainiwe kwenye record label yoyote, ni record label ipi ambayo utaenda kwa moyo wote na kwa nguvu zote?
Ni yoyote ambayo inaweza ikanipa vile ambavyo navihitaji. Japokuwa ambayo iko prouding Wasafi. Iko prouding sana Wasafi kwa sababu moja, tunaona ikidhamiria kumpeleka mtu inampeleka. Si ndio eh? Ikidhamiria kumpeleka mtu inampeleka, haifanyi, yani haina, sio nyonde nyonde, yani ikiamua kuweka kitu inaweka kitu. Japokuwa ndio hivyo, mwisho wa siku watu tukipata tunakuwa mabebeo, tunaweza kutukana tukotoka. Ndio haya mambo bata tu kujua tabia. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba Wasafi ni lebo ambayo mimi na appreciate kwa kile ambacho nakiona kinafanyika. Hayo mengine ya ndani hayo sasa wanaojua huko ndani. Mimi najua kwamba hii ni nzuri, yes. Yeah.
Kabisa. Okay. Kwenye industry ya muziki Lexon, una quarrels na mtu yoyote, labda mshawahi kuingia beef na mtu yoyote msanii mwenzako?
Correct?
Mm.
Hapana. Hapana. Yaani hayupo, labda kama yupo na yupo ana quarrels na mimi afu mimi sijui kama ana quarrels na mimi, lakini hiyo kwangu mimi hapana, na sitegemei kabisa. Yeah, ni vitu ambavyo sivitegemei kwenye maisha yangu.
Sawa.
Sitaki kuishi kurudia kukosa amani kwa watu wana in peace. Yeah. Yeah, kitu muhimu sana hiyo.
Pia kwenye swali jingine kwenye Lexon, kwa upande wa Lexon, ni msanii gani yule ambaye kweli unasema yes, huyu msanii hata anaweza kucompete naye, yani ni anakupeleka unakimbizana naye, yani kwamba nikizembea tu kidogo huyu ananiacha kwenye top 3 zile?
Kwenye Lexon.
Mm.
Ni wasanii wote. Wote wanafanya vizuri. Yaani wote wanafanya vizuri. Ukikaa kizembe anaenda tu. Mtu kakamata content nzuri anakupeleka tu. Yaani ukikaa kizembe unapigwa tu vizuri. Yaani unaweza ukawa ni Ronaldo lakini ukutana na mchezaji mdogo akakupiga toko, akakupiga kanzu safi tu.
Ni uzembe wako tu yani.
Kabisa. Okay, imekaa poa sana. Pia nikukumbushe mtazamaji wangu, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Okay. Leo tupo na applflavour bwana, tupo studio Jalia TV. Ni kila siku ya Alhamisi, unaweza ukamwambia rafiki yako, jirani, ndugu, jamaa na marafiki waweze kuswitch on Jalia TV. applflavour, umekuwa ni msanii bora sana kwenye industry ya muziki kwa Lexon.
Ah.
Ni njia gani unaitumia kupata shows na vitu vingine na collaboration zako kubwa, ni njia gani labda unatumia?
Mipango ni moja ya mipango tu ambayo mimi huwa najaribu kuiwekea dhamira. Mimi nikiamua kusema leo nataka nihakikishe kwamba nataka nipate show Mwanza, lazima nitafute namna gani nifanye show Mwanza. Yaani ni mikakati tu ambayo nakuwa nimeamua kuifanya kwamba this time nahitaji kufanya collab na msanii mkubwa, if possible nitafanya, au msanii yoyote ambaye yuko anafahamika ni mkubwa, yes, lazima nifanye. Yaani hiyo muhimu, kwa mapenzi yake Mungu lazima iwe. Yeah, ni dhamira na mipango invest, lakini pia tujue tu kwamba muziki huu nao unahitaji pesa. Unaweza kuwa na kipaji lakini ukiwa una pesa utaonekana unapiga kelele. Natakiwa una pesa kufika sehemu zile naomba zisiwe nyingi kwa sababu unaboa watu wana stress yani. Na wenyewe wanafanya talent, wanatumia talent zao kuingiza mkwanja na familia zinawategemea na mipango mingine. Yes.
Okay, tukija kwenye swala la financial, wewe kama msanii nje ya muziki unafanya kazi gani nyingine ambayo inakuingizia pesa?
Ah, of course nina mishe mishe. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Okay.
Yeah. Ukirudi nyuma huko mimi na frame inauza ice cream. Upande mwingine mimi ni dalali wa mavyumba, sio manini, manyumba, viwanja. Out of that mimi sometimes kwenye shughuli mbalimbali nawekwa kama MC, sawa, ni sound engineer. Kwa hivyo vitu nafanya vyote. Kwa hiyo nakusanya makorokoro mengi ili kutengeneza tu mkwanja, mambo yakae poa. Mimi ni painter, huyu unaongea naye hapa.
Real hustler kabisa.
Yeah. Kwa hiyo mimi na hustle, lakini kuna kimoja, kuna favorites music, nitatafuta kote huko, lakini muziki lazima niwekee kitu. Yes, yeah.
Congratulations bwana kwa kupambana kuweza kufika malengo. Ningependa utoe ushauri kwa vijana ambao wako inspired na wewe, maana ukiangalia kwa muziki unafanya vizuri.
Yes.
Naamini kuna watu ambao waga wanakutafuta kukuomba hata ushauri na vitu vingine, naamini kabisa wakosi.
Yeah. Ndio.
Ni kitu gani ambao unaweza ukawaambia?
Da, kikubwa zaidi kwenye watu wanaofanya entertainment, yani mtu anayefanya sanaa yoyote, aamini katika sanaa. Yani aamini ndani yake. Unajua njia ni nyingi lakini tunapoenda ni sehemu moja. Yeah? Kwa hiyo aamini tu kile anachokifanya kinaweza kumletea kitu, isipokuwa asitegemee hicho ndio kimpe kitu. Inatakiwa tu mapambano yawe mengi ili kutengeneza kile kitu kistawi. Unajua huu mti tunaupanda, lakini hauwezi kusema utaupanda tu ardhi ndio ufanye ukue. Tutie mbolea, tutie maji nini. Sawa, tuwekee kivuli sometimes tupate jua kwa kiasi ili uweze kukua. Yeah. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kustawisha hiyo sanaa iweze kuwa bora zaidi. Lakini pia tukubali kukosolewa. Unapokosolewa ndio madhaifu ambayo wewe huyaoni na ndio udhaifu wako. Kwa hiyo sometimes unapokosolewa don't mind. Usiwe na kipimo cha mjinga na kwa mdomo kweli ya mind. Kwa hiyo kweli sahihi ni kwamba lazima tukomae, lakini kipindi tunakomaa na sanaa yetu lazima tutafute vyombo vinaweza kufanya sanaa yetu iweze kustawi na kuwa bora zaidi. Yes.
Okay. Hiyo ni kwenu vijana ambao unataka kuwa kama applflavour na unataka kuwa zaidi yake. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na nidhamu, heshima na kama alivyosema unatakiwa kupambana. Okay, hayo ni maneno ya applflavour bwana. Okay, applflavour, ukija hapa studio kuna challenge huwa tunapata.
Okay.
Na challenge ambayo tunafanya ni drip check. Na tutataka utupatie cost ya bei ambayo unaumiza kuanzia juu mpaka chini ya kodi zako.
Okay.
Tukianza na nywele, nywele na kukosti bei gani kuzitengeneza?
Baada ya wiki huwa na switch kwa 30 kawaida tu. Na switch kwa 30. Bana nywele zako na twist na nini. Au sometimes unapoamua kufumua tu naacha zipigwe upepo safi.
Ndio.
Lakini hiyo yani ukiona tu epo kapita kabana nywele ujue wekundu watatu wameondoka pale sasa. Yes.
Ndio, wekundu watatu hapo juu.
Yes. Yeah.
Tukija kwenye uso, kusafisha uso unatumia bei gani? Maana tunaona unatakata.
Yeah. Moja vitu ambavyo unatakiwa watu wajue tu.
Yeah.
Mimi sio mzee wa kuongeza sifuri. Mimi naishi hivyo kama nilivyo. Nilivyobarikiwa ndio nilivyo.
Ndio.
Yeah, of course. Yeah, man. Mimi usoni mwangu ni sometimes hata mafuta sometimes sipaki, nikiamua kutoka natoka tu fresh. Nachojali ni ndevu zangu niziweke sawa na nini, zing'ae, nizipake mafuta.
Sawa kabisa.
Yes, natoka zangu namna hiyo.
Okay, tunaona kuna mkoti wa jeans hapo hivi. Mkosti bei gani yenyewe?
Hapa 50, hapa 50 nashukuru kuna rafiki yangu mmoja bwana ananiambia bwana unaelekea kwenye show pale na mpakani.
Ndio.
Bwana kuna kitu hapo kama kinaendana na wewe hapo, chukua mzigo. Kaambia okay, tutolee. Bye 50 hapo chapo. Kama basi poa, ina noma, acha niondoke. Yes. Yeah.
Good sana. Kuna t-shirt umechukua bei gani yenyewe?
Shati hii shati unapoiona hii ni mtumba hii. Huu ni mtumba huu. Kuna wanangu wanauza mitumba. Hii imeondoka kwa 10.
Ndio.
Kama sijasahau ya kwa 10,000. 10,000, yeah.
Sawa kabisa. Kuna kibegi pia unacho.
Yes.
Kibegi umechukulia bei gani?
Jasiriamali. Ah, hichi kiliondoka kwa 20,000.
Ndio.
Eh.
Na tunakuja kwenye jeans hapo hivi. Jeans umechukulia bei gani yenyewe?
Hii iliondoka kwa 20. Yes, 20. Nilichukua, ilikuwa ni brand pia na yenyewe ni kwa huko ndo nikaimenya kwa 20, yes. Mimi napenda sana mitumba.
Sawa.
Napenda vitu mitumba vingi vingi.
Sawa. Kwenye socks pia. Socks umechukulia bei gani?
Hii socks za bei nafuu bwana. Hii socks tunanunua raia wote. Sio kwa sababu ni applflavour hawezi kununua, kwamba ananunua vitu special sana ameagiza Ulaya, hapana.
Ndio.
Hapa ni buku na mambo mengine yanaendelea. Yes, kama hivyo.
Kwenye Crocs.
Kwa Crocs nimechukua 15.
Okay.
15, yes.
Umetisha kinoma noma bwana applflavour.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni Drip Check ya Jahaliatv na uko na mimi Malume 05. Yeah man. Kabla hatujaondoka bwana applflavour, na ningependa uweze kuwaambia watazamaji ni wapi wanaweza kupata muziki wako na ni platform ipi wanaweza kukupata kwa majina yapi?
Kama kawaida applflavour ndio jina ambalo limetawala kila mahali. Ukiingia YouTube, mimi mpaka Facebook, mimi sifuti Facebook kwa sababu imekuwa maarufu. Never. Yaani wewe nitafute kokote napatikana. Facebook, Insta, Twitter, YouTube, kote huko natumia applflavour. TikTok, yeah man, natumia applflavour. Na pengine tukae kwa kutulia, kuna jambo linaweza likaleta utulivu kidogo hapa mjini. Na kuna jambo linakuja. Yeah.
Sawa sawa, kuna jambo linakuja bwana, ni maneno ya applflavour eh. Na ulikuwa na mimi David Malume kuanzia mwanzo wa kipindi na mpaka tunahitimisha bwana. Ilikuwa ni Tupo Studio ya Jahaliatv, ni kila siku ya Alhamisi bwana eh. Usikose Alhamisi ijayo, uko na mimi Malume 05, unanipata kwenye social media zote, Instagram, TikTok, pia Threads, unanipata kwa Malume 05. We out here. Keep watching Jahaliatv.